Jambo la tatu, usiruhusu historia yako ya nyuma iharibu mahusiano na ndoa yako. Don't allow your history to destroy your relationship and marriage. Research zinasema asilimia katika wanawake 10, wanawake 8 wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya maumivu yaliyotokana na historia zao. Huku mjini na kwenye mitandao na huku kazini tunaonekana huku nje tulivyo, tunavaa sare, vitenge, lakini historia yako na maumivu yake unayajua we mwenyewe. Kuna wengine mko hapa mliwahi kubakwa. Kuna wengine mko hapa hamkuwahi kupendwa na baba wala na mama. Kuna wengine mko hapa hamuongei na wazazi wenu. Kuna wengine mko hapa baba yako alikupenda wakati mzazi mmoja yupo, alivyofariki mama yako baba akaoa mwingine, yule mwingine akaja akakuumiza maisha yako yote. Kuna wengine mko hapa baba yako alisomesha watoto wengine ambao hajawazaa, lakini wewe hakuwahi kukusomesha. Umepambana hapa ulipo kwa jasho lako. Ukianza kujiuliza nina kitu cha kumwambia asante mzazi wangu, hukioni zaidi ya kukuzaa. Mna maumivu, nobody knows, hamna mtu anajua. Tukipiga mziki hapa Kisanora unacheza vizuri, lakini ndani yako unajua una maumivu. Na mara nyingine tunajionyesha mbele za watu ili kuficha. Mungu ametuumba hisia za ndani hazifichiki. Ukija kwangu nikikuangalia hivi najua kabisa wewe una maumivu. Sasa naomba nikwambie hivi, usiruhusu historia yako na maumivu yako yaumize ndoa yako. Tafuta kupona. Naomba nikwambie, ukimweka hapa mwanaume aliyeumia kwenye utoto wake na hapa mwanamke aliyeumia kwenye utoto wake, katika watu hao wawili, hatari zaidi na ambaye sio vizuri kukaa naye karibu ni mwanamke. Tafiti zinasema mwanaume angeweza kubeba mimba asingekaa atupe mtoto, lakini wanawake wako wanaotupa hamna. Mwanamke aliyeumizwa hisia ni mbaya kuliko mwanaume aliyeumizwa hisia. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni emotional being. Ninyi mmeumbwa mna hisia. Sasa historia yako inaweza ikaumiza ndoa yako. Kuna wengine lawama zenu mume wako hajui, kumbe lawama yako inatokana na malezi yako. Lawama yako inatokana na ulivyolelewa. Ulikuwa huna mtu wa kukutetea, unajitetea wewe mwenyewe kwenye kila kitu kwa sababu ulikuwa na mama wa kambo. Sasa leo unalaumu kila siku. Wengine waume zenu hapa wanawalaumu, mbona unashindwa kukaa na dada mke wangu kila siku tunamtoa mdada. Wewe hujijui. Hawa dada wenyewe hawa nuksi tu, ukikaa kale ukicheka cheka naye huyu atakupandia kichwani. Sio atakupandia kichwani, wewe una matatizo, una maumivu ya utoto wako. Wengine mlishakuwa treated kama ma house girl wakati mnakuwa. Sasa leo unaona wale ma house girl, unaona jinsi maumivu yalivyokuwa unatreatiwa wewe na unawaumiza wale. Naomba nikwambie, house girl ukimuumiza kwa vyovyote, yale maumivu hayabaki kwa house girl, yanaenda kwa nani? Kwa watoto wako. Kuna kitu kinachoitwa pain displacement. Mwanadamu akiumizwa anapenyeza hayo maumivu kwa kitu cha chini yake. Kwa hiyo kama unapenda watoto wako na unawachia watoto na dada yako, mheshimu yule dada, kwa sababu yale maumivu yote yataenda kwa nani? Kwa watoto wako. Ndio maana mnasikia mdada amenyonga, mdada kachonga mtoto, mdada kamfanya hivi mtoto. Ukiona hivyo ujue huyu mdada mahusiano yake na mama ni mabaya. Ila ukiambiwa huwezi kukubali, unasema hao ukiwaachia watakupandia kichwani. Ukikaa hawa hawataki ukae naye muda mrefu. Nani amekwambia? Kuna watu wamekaa na wadada kuanzia wametunza mtoto wao wa kwanza mpaka ametunza mtoto wa mwisho, na watoto waliowatunza wamefika vyuo, mdada yuko pale nyumbani mpaka akawa mama. Wewe kwako mbona anaondoka kila baada ya mwezi? Una udhaifu. Kuna mtu ananielewa? Usiruhusu historia yako. Kama ni kwa kansela, tafuta kansela, nenda kaongee. Kama ni kwa mshauri, nenda kwa mshauri. Zungumza historia yako ili usaidiwe kupona. Mume wako anaweza asijue, kwa sababu mara nyingi tunapokutana kwenye ndoa tunaongea tu, hatujua, hatuulizani historia. Hello? Kuna mtu anaelewa? Wakati na date na Miriam mke wangu, nilikuta kuna wakaa kama wawili hivyo wanampenda. Wakati nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam naendesha basikeli. Alafu hao jamaa wanampenda walikuwa na magari. Alikuwa na duka pale Mapambano, kwa hiyo wakienda nakuta wamepaki pale washikaji. Mimi basikeli moja ndio nazunguka nayo mjini, afu ndio nafanyia mazoezi. Jamaa mmoja alienda mpaka karibu atoe na posa kabisa. Alafu mwishoni akatoswa. Lakini nilichokuja kugundua yule jamaa kilichofanya akamkosa, alimpenda kama girlfriend. Lakini kumbe Miriam is coming from a very crooked background. Kutoka na wazazi Changamoto fulani za maisha nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa hahitaji just a boyfriend, alikuwa anahitaji a helper, a teacher, a father, a mother, everything in one person. Kuna mtu ananielewa? Sasa mimi kwa sababu ya kisaikolojia changu nilikuwa kwenye story na najua nasikiliza anapopiga hizo story, nikasema hapa umefika. Nikawa nakaa style ya mama, hapo hapo nakaa style ya baba. Kuna vitu vingine naongea kama baba mzazi, namuelimisha, namsaidia. Kuna vingine nakaa kama boyfriend, mara nyingine nakaa kama mshauri, mara nyingine kama rafiki. Wale wakaka wote walikuwa wanakuja kwa sababu hawajui historia yake. Wote wakatoswa. Mimi nilivyoingia na basikeli yangu niko mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu nilifahamu historia yake. Kuna mtu anaelewa? Nilifahamu nini? Naomba niwaambie wakina mama mlioko hapa, na uhakika kuna wengine mmekaa hapa, waume zenu kuna vitu hawajui kuhusu ninyi. Na unajua kabisa hajui. Na moyoni mwako unasema siku akijua. Unajijua kabisa ya, mimi nilikuwa na matukio. Mungu ashukuriwe, ameweka vifua vyetu vina nyama, havionyeshi mambo ya ndani. Tungekuwa wa vioo,